Watu bilioni 1.1 wanakabiliwa na umasikini. Zaidi ya watu bilioni 1 duniani wanaishi katika umasikini mkubwa. Haya ni kulingana na ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP iliyotolewa Alhamisi. Ripoti hiyo imesema watoto ni zaidi ya nusu ya wanaoathirika na hali hiyo. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba viwango vya umasikini viko juu kwa mara ya tatu zaidi katika nchi zilizokabiliwa na vita, kwani mwaka 2023 ndio mwaka ulioshuhudia machafuko mengi zaidi kote duniani tangu Vita vya Pili vya Dunia. India ndiyo nchi iliyo na idadi kubwa ya watu masikini kupindukia, ambapo watu milioni 234 kati ya idadi jumla ya watu bilioni 1.4 nchini humo wanaishi katika hali hiyo. Inafuatwa na Pakistan, Ethiopia, Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hizo tano kwa pamoja zina karibu nusu ya hao watu bilioni 1.1 masikini duniani kote. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.